Akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa mkataba huo huko Mnazi Mmoja, Zanzibar, Mheshimiwa Mazrui amesema ushirikiano baina ya Cuba na Zanzibar ni wa muda mrefu tangu mwaka 1969 na umesaidia kuleta mafanikio makubwa katika sekta ya afya ikiwemo utaalamu na matibabu.
Wenzetu kutoka Cuba tumewaomba tusaidie madaktari mabingwa waje kutusaidia kipindi hichi, wakati huo huo tukiongeza idadi ya madaktari bingwa kutoka Zanzibar, kutoka nchi za nje kwa ajili ya kwenda kusoma. Wakirejea hapa wataweza kuchukua nafasi ambazo kwa sasa hivi tubidi tusaidiane na ndugu zetu kutoka Cuba. Kwa hivyo mpango huu wa kubadilishana au kupata madaktari kutoka Cuba na mpango wa kupeleka wanafunzi kusoma nchini Cuba ni mambo muhimu sana ya ushirikiano huu wa muda mrefu baina ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Cuba. Tunasema kwamba kazi inaendelea na lengo lile lile, kuwapatia huduma bora na safi ya afya.
Naye balozi wa Cuba nchini Tanzania, Yodines Despaigne, amesema Cuba itaendeleza ushirikiano wake na Zanzibar kwa lengo la kutoa huduma za afya zenye ubora kwa wananchi. Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.